Yako tunahitaji nyumba bwana Mweupe.
Hivyo ndivyo mlivyoelekezwa.
Ni kweli.
Ndio mura.
Ndio mlipata maelekezo haya.
Ndio mura.
Tumepata maelekezo hivyo, bwana Mweupe unauza nyumba yako na sisi tunahitaji bwana.
Sasa sikiliza bwana. Mimi ndo ninayewapatia maelezo kamili. Kama muhusika wa nyumba hii, ambaye mimi ndiye baba mwenye nyumba na siitwi Mweupe.
Naam.
Wala hapa hakuna nyumba ya kuuzwa. Hizo ni njama baina ya aliyewaeleza labda na huyo anayeitwa Mweupe ambaye ni mpangaji wangu, wala hamiliki nyumba hapa.
Tumeelekezwa na mtu mwenyeji kabisa wa hapa.
Sasa mimi ndo mwenye nyumba. Nataka msikize mimi, amsikize huyo mtu wa barabarani.
Nani we mweupe? Ngoja kwanza.
Nisikilizeni nyinyi, ndio maana huwa mnatapeliwa. Mwenye nyumba ni mimi, kama nauza ni mimi, kama siuzi ni mimi. Mimi ndiye mwenye hati ya nyumba.
We ni mweupe.
Mupo nini? Wa unga wa sukari?
Tumeambiwa mwenye nyumba hii ni mweupe na sisi tunamtafuta mweupe, we ni mweupe.
Sasa mimi siuzi madawa kulevya, madawa kulevya peke yake ndio meupe.
Mura, hapa hamna nyumba wana.
Nyumba yangu siuzi. Mmedanganywa, nendeni kwa waliodanganya. Hapa nyumba haiuzwi na mimi ndiye mwenye nyumba. Yoyote atakayewadanganya nawapa faida. Atakayekutana na nyinyi yoyote akasema nyumba ile inauzwa, mtieni makofi. Sijui tumeelewana, sijui au hamjaelewana, mmeelewana na mimi.
Tumeelewana, tumeelewana, tumeelewana.
Mmeelewana. Kama hamjaelewana, tuelewane na mimi.
Nani mura, nani ngoja twende bana. Naona sasa hii biashara chaingia mchanga mura.
Biashara kichaa na wadhulumu wapigaji.
Ah, bana mweupe sasa, mweupe mimi naenda bana.
Mimi sio mweupe.
Ah, mura bana basi. Ah.
Kwaheri shehe Mweupe.
Wewe vipi wewe? Umeng'ang'ania tu mweupe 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 nini? Shika adabu yako. Tena adabu ikushike. Ndio nini bwana? Yaani nisipokuwa makini, Mweupe kuna kitu anakitafuta na anataka afanikiwe. Nyumba yangu haiwezi kuuzwa. Na Mweupe anatakiwa kuondoka hapa haraka iwezekanavyo. Ikiwezekana hata mate yangu yasikauke.
Ah, jirani, naona unatoka hiyo.
Ah.
Wakati unatoka ingine tunaingia.
Wewe unaingia hiyo.
Eh.
Utaingia na mengi.
Eti hii ulipo tupo hii.
Sawa sawa. Au sio baba?
Halafu yajayo yanafurahisha.
Ndio. Okay.
Eh.
Sasa subiri.
Eh.
Subiri ya kufurahisha zaidi.
Yanifurahisha mimi.
Eh.
Ah, we kweli pilipili hoho kubwa alafu washi.
Sawa sawa.
Ushapendaga Kisutu pale kuna mapilipili hoho ya njano.
Ndio.
Lakini unanywa hata chai kubwa hivi kapa pale.
We.
Eh.
Na basi limkate lenyewe likubwa, alafu likiingizwa tu kwenye chai.
Eh. Eh. Limekwisha.
Yaani unaitwa futi futi kafuti.
Ah, napenda hiyo.
Au sio?
Eh, napenda sana hiyo.
Sawa.
Hayo ndio mambo ninayopenda.
Haya baba.
Eh. Yaani afuata alijielewi yani.
Itakudondokea hiyo.
Ah, yani matikiti kudondoka.
Ewa tikiti kudondokea.
Matikiti kudondoka.
Kudondoka.
Matikiti kudondokea. Umo kwenye mfumo leo.
Poa mdogo wake Nyapala.
Eh, unanisemeshaje? Alafu hiyo sasa ndio itakutokea pabaya hiyo. Wewe niite tu mdogo wake Nyapara, taarifa zako zienee kwa watu.
Ukiona mtu mzima analia kuna jambo.
Njoo kae hapa.
Nikae hapo umetulia hapo baba. Utakuwa umemkosea sana.
Ah, hii wewe hii. Mimi siwezi kumkosea hivi aje aje.
Na sio mimi. Kumkosea wewe umemkosea yule swala lake.
Ah, hii ni wewe kabisa kwa michozi hivi.
Mimi naomba tusikilizane. Tusikilizane alafu kwa makini sana. Kwenye kuishi pamoja, watu nyinyi mnatakiwa kuwa ndugu, kuwa familia. Watu mnaoelewana, mnaweza mkazima na chumvi, kitunguu, nyanya, sukari, unga kidogo. Kama ni mwezi wa Ramadhani, Waislamu huwa wanafuturu pamoja.
Swata.
Na ile inaleta umoja. Mtu akiumwa kuangaliana, au mtu kafa mkamzike.
Sasa nani alofariki? Alofariki nani?
Hakuna msiba, ila kuna mazonge.
Ndio.
Nyinyi mnanifanya mimi mweu. Mnanifanya mweu, alafu mweu nilie nikaweuka tena, tena nikageuka tena, nikaweuka tena na tena. Sawa, tunaishi pamoja katika nyumba hii moja. Unaweza mtu ukatamani kumletea mwenzako zawadi, hilo linakubalika.
Ndio.
Kwamba hii ni zawadi.
Zawadi sasa.
Lakini unaweza kutamani umletee mke wa mwenzako ukamletea nguo za ndani.
Haiwezekani. Haiwezekani. Haiwezekani.
Haiwezekani.
Yaani hata zawadi tu kikawaida kawaida mwanamke hiyo haiwezekani.
Haipo. Haipo kabisa. Yaani kwa ninavyojua, wewe uchukue nguo ya ndani umpelekee mke wa mwenzio, ni matusi.
Matusi makubwa.
Ni ukuba kabisa, ni ukuba.
Sitamka kabisa, ni matusi makubwa, ni ukubwa, ni ukuba.
Ni ukuba.
Wewe kwa nini ukamletea mke wangu wewe nguo za ndani?
Huyu.
Mkojani.
Mie.
Ndio.
Ha.
Kumbe tunaongea, kumbe mtu mwenyewe uko hapa hapa.
Hii umepiga pigaje? Huyo ni wewe.
Mimi namaanisha, tena namaanisha kwelikweli.
Mimi?
Nataka mnisikize vizuri. Nyinyi nyote kila mmoja ana makosa yake.
Mimi kosa langu labda yeye kunipa tu basi. Na nikaleta.
Ha? We mnafiki. Mie nimekupa nguo za ndani.
Wewe ndugu yangu tumekutana Kariakoo.
Mie jana nenda Kariakoo.
Wewe Kariakoo.
Mie jana nimeshinda Buguruni katika shughuli zangu.
Ndio. Sio Buguruni.
Kariakoo.
Wewe akili yako haiko sawa. Buguruni unaifanisha na Kariakoo. Ulikuwa Kariakoo kwenye kule maduka ya vitenge.
Acha kuingilia familia za wenzio, unafanya vitu vyako vya mimi na unamuingiza baba mwenye nyumba.
Baba mfukuze.
Niingizi popote, sikilizeni. Nyinyi msilete habari za Bonyokwa, msilete habari za Buza, wala msilete habari sijui za kule wapi. Ujue msingi nimechimbaje? Nilipata wapi hizo hela za kuchimba huo msingi? Tofali, dirisha, mlango. Kweli? Yaani uliye mpangaji wangu unakwenda kabisa kuleta madalali ili muuze nyumba yangu, ili mimi nikose hifadhi, nikawe tena baba, kutoka baba mwenye nyumba nikawe mpangaji.
Mbaya hiyo. Huyo ni
Lengo lako nini?
Mimi.
Kumbe nani?
Hii wewe. Hiyo mpiga pabaya hiyo.
Hii ilikuwa uende jela hivi kidogo tu.
Au sio? Au sio?
Yaani sio kuleta chupi. Hii ulikuwa unafungwa hii.
Chombe nalo likosa.
Huyu ndo anasababisha haya mambo yote. Sijui umeelewa?
Yaani katika hali ya kawaida, achana na hayo mambo ya nguo za ndani, nyumba, thamani, ardhi, maisha yako mtu auze. Hayo kubwa bwana.
Ngumu, ngumu kuelewa.
Mfunge.
Ngumu kukuelewa.
Wewe unajua mtu mpaka mke wake ameondoka kwa sababu yako mambo ya kijinga.
Yaani nyinyi mmepiga kote kote, mbele mmepiga, nyuma mmepiga.
Mimi sijafanya kitu chochote mzee wangu.
Mmepiga kote kote. Hiyo kesi ni ngumu, haitokeki mtu, hatoki mtu. Sasa sikizeni.
Pole.
Ndo kubwa. Nataka niwaonyeshe kwamba mimi nimetoka Sakura. Mie mtu wa Pangani. Kwa masharifu wa Pangani. Nyie si mmejua huu? Mimi nitajua huu huko. Na tusilaumiane na kwenye nyumba hii nasema hivi, si wafukuzi. Si mfukuzi mtu, bali mtaondoka wenyewe kwa kuikataa wenyewe kodi mliotusha kutoa. Kodi mtaikataa, mtaondoka wenyewe. Ule mkasa uliotokea kule simewajua kule visiwani utakuwa mara mbili yake. Iko hivi, ubaya kwa ubaya. Huwezi kulipa wema, mie nitalipa ubaya, ni ubaya kwa ubaya.
Sasa ndo hapa hapa mambo ya kukumbatiana.
Nasema hivi, ni ubaya kwa ubaya.
Haya sasa. Ndio ulichokuwa unakitaka hiki.
Wewe ndio unachokuwa unakitaka.
Hebu nifuate. Njoo.
Siku shabadilika rangi.
Njoo.
Yaani mimi mpaka nimeanza kusikia njaa ghafla. Yule mzee ujue mpaka analia.
Wewe, lile sio jambo la kawaida.
Na ukiona mtu mzima ujue analia, ujue kuna jambo kweli. Lile jambo limemchukua.
Alafu kwa sisi ambao tumetoka upande wa pili wa bahari, mtu akizungumzia mambo ya upande wa pili, jamani, tumeona hapa mambo ya mipira juzi juzi kwenye WhatsApp, paka katobolewa macho, kachukuliwa ng'ombe mzima, kafukiwa baharini,
Yaani watu kwenye bahari wameingia wamemfukia.
wamemfukia. Unafikiri upande wa pili huko kuna mambo madogo? Na yule yuko upande huo huo nimemwelewa, sio wa polisi, sio wa kutupeleka kwa mjumbe.
Anamwachia Mungu.
Mimi bwana, mara kwanza nilikwambia tuachane na haya mambo ya kijinga. Sasa angalia tumepiga pabaya.
Wewe ndo umepiga pabaya.
Wewe ndio umepiga pabaya.
Wewe ndo umepiga pabaya kwa sababu mambo ya chupi, nguo ya ndani kwa mke wa mtu, ugoni huo, ukufikiria hata kidogo.
Sasa hilo si soft tu. Hilo mtu hawezi kukumaindi sana. Wala watakaa wataelewana. Wewe kuniambia mimi kutaka kuuza nyumba. Mimi nauzaje nyumba? Nyumba yangu nina hati. Mimi nimekupiga kitu laini. Wala watagombana mwisho wa siku. Mimi ningetoa ushahidi ningeliweka sawa. Wewe mwanangu umekwenda kukomaa unaniambia mimi nataka kuuza nyumba, wewe unanitafutia ubaya tena mimi ndo nitapigwa vibaya sana na yule mzee.
Sasa sikia, mimi na wazo ndio maana nimekuita.
Wazo gani?
Tuungane sasa hapa. Hapa peke yake hatutoshi. Lazima tuunganishe nguvu kwa sababu kashanuia kulipiza ubaya. Tukiseparate tu ni rahisi mtu kupata madhara makubwa mpaka kalia. Sijawahi kuona mtu mweusi akilia mimi.